Masanja Television, we do gospel.
Safari ya kuzidi kuendelea kukupatia maudhui yaliyo bora yanaendelea kuzidi na tunaendelea kuhakikisha tunakupatia kile kilicho kizuri na bora kabisa kutokea hapa HMTV. Jina langu naitwa Morris Mongonda. Nikukaribishe tena kwenye exclusive interview nyingine kuweza kuhakikisha tunaikamilisha ile safari ambayo kimsingi tuliianzisha tangu tulipoanza Masanja TV huko nyuma, na sasa hivi tuko pamoja. Tunakushukuru sana kwa ambao umefanyika rafiki wa karibu, lakini pia mwanafamilia wa Masanja TV ambaye tayari umekwisha kutufollow Instagram kama Masanja__TV, lakini pia wewe tayari ambaye umekwisha kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kama Masanja TV. Tunakushukuru, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, uwanja ni wako, tafadhali sana kibonyeza hiko kengele hapa, ma click hiyo kengele hapo ili kuweza kuhakikisha una subscribe na kupata notification. Ukisha kiklik kwa maana yake unakuwa unapata notifications za kipindi chochote kile kinachokuwa tumekisogeza kwako moja kwa moja. Lakini Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Masanja TV, tutafute huko. Hapa leo nimekusogezea exclusive interview kubwa na mtumishi wa Mungu kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya watumishi na maisha yao. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Karibu sana kwenye studio za Masanja TV.
Nashukuru mno.
Nilikuona ukiwa kwenye press aliyofanya Bishop Gwajima hivi karibuni juzi, baada ya kutokea ile skendo ambayo ilikuwa inasadikika ya kutengenezwa na ulikuwa ukionekana ni mmoja kati ya watu unatetea. Wewe kama mtumishi wa Mungu, kutokana na kilichotokea, kitu gani kilikusukuma kwanza kuweza kuzungumzia kabla tujaja kwenye maadili ya kumsema mtumishi popote anapokuwa anafanya jambo?
Kwanza ni wajibu wangu kama askari katika vita. Siku zote askari wanapomwona mwenzao amejeruhiwa, wanamchukua na kumweka kwenye gari au kwenye ambulance kwenda kumsaidia. Kwa hiyo nilipogundua kwamba askari mwenzangu ambaye kwangu namheshimu sana zaidi ya askari, ni kamanda, amepata lolote ile ililazimu tena kwangu sio kamanda tu, ni kama baba. Ilibidi nisogee karibu na kujua nini kinachoendelea na kusimama kwenye nafasi yangu kutetea. Yes.
Okay, kwa watu mbalimbali ambao wanakaa na kuwazungumzia vibaya watumishi wa Mungu, kwa sababu kumekuwa kuna matukio mengi hapa ya wachungaji likimhusisha kwanza la Bishop Gwajima, lakini kumekuwa kuna matukio mengi wachungaji watumishi wa Mungu.
Kwanza kabla siongelea madhara, lazima kwanza mtu afahamu mtumishi wa Mungu ni nani. Na ukiweza kulifahamu hili litakusaidia sana kuweza kujitambua na kujiheshimu au kuchagua nini useme kwa nani unayesema. Shida tulionayo ni kwamba hatujui thamani ya makuhani au thamani wapaka mafuta wa Bwana au thamani ya wale ambao wamewekwa wakfu kwa jambo fulani. Hatujui. Kwa mfano, kabla sienda kwa watumishi wa Mungu, kwa mfano tukirudi kwenye mambo ya kawaida ya kinchi, sawa, kwa mfano kama nchi yetu ina rais, mataifa mengine yana wafalme. Mtu akifika kwenye level ya kuwa rais wa nchi huruhusiwi kuongea chochote hata kwa sheria za katiba. Kwa mfano hata unapoona hata bungeni pia inapofikia mtu hata kama ni wa chama kingine, sio wa chama tawala, anapozungumza lolote kuhusu rais, kwa sababu ni mtu mwenye hadhi ya juu sana, ni mtu ambaye amekubalika kwa Watanzania wote, walimpigia kura za ndio na wakamchagua. Huruhusiwi kunyosha tu mkono wako na kutamka chochote, maanake ukitamka pale pale kuna watu wahusika kukunyamazisha, hata kama unachoongea, ili mradi tu kinagusa vibaya habari ya huyo unayemzungumzia kwa wakati ambaye ni mkuu wa nchi. Sasa tunaporudi kuingia kwenye kanisa, kwenye makuhani, kwenye viongozi wa dini walio na heshima zao mbele za Mungu, ambao Mungu ndiye aliyewachagua, akaweka wakfu, akawaita, akawapa ile kazi. Leo unasikia lolote tu alafu unanyoosha mkono, inakuwa ni hatari sana. Lakini kikubwa ni kwamba watu wengi hawajui ya kwamba mtumishi wa Mungu ni nani. Lakini nataka niweke vizuri hili ili kuwasaidia watu ili wasiingie kwenye hasara au kwenye madhara ambazo za kukabiliana nao kuhusu watumishi wa Mungu. Lakini nataka vitu vitatu. Mtumishi wa Mungu kwanza ni baba. Lakini nategemea pia, nataka niweke vizuri hili. Kuna watu wa aina tatu ambao ni hatari kwenye maisha yako. Kuna Mungu Baba, kuna mtumishi wa Mungu ambaye ni baba wa kiroho, sawa? Alafu kuna mtu wa tatu ni baba wa kimwili. Hawa watu watatu, mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kukuzaa ni baba yako. Lakini kuna baba wa kiroho, lakini pia kuna baba wa kimwili, lakini pia kuna Mungu. Hawa watu Mungu amewapa uwezo, yani kuanzia Mungu mwenyewe sasa na hawa wawili wa chini yake, wa kubariki na kulaani. Ndio maana ukimfurahisha mzazi wako anakutamkia baraka, Na ukimuumiza mzazi wako anaweza kukulaani na laana ile ikakukamata kwenye maisha yako. Kwa unakuta kwamba mtu yoyote yule mwenye umri wa mtu mzima anapokutana mtu mwenye makamu ya baba yake hawezi kuongea chochote tu. Hawezi kumdharau au kumtukana au huyo mtu wa jinsia. Hata watu wanaomtazama wanambia wewe huyo unajua ni kama baba yako aliyekuzaa, unatafuta laana. Kunakuta wana heshima yao fulani kutokana na umri wake na uwezo alionao, hasa kimiaka, amezaa watu, amekuwa mtu mzima. Sasa tunaporudi, hiyo ni sehemu ya lakini Biblia pia inazungumza habari ya baba wa kiroho, habari pia baba wa kimwili. Kwa mfano naweza nikasoma andiko moja kusoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza. Inaongelea habari ya baba kwanza wa kiroho. Anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Unaona, yani hii kumtii katika Bwana, mzazi wa kiroho ndiye huyo anaitwa katika Bwana mzazi wa kiroho. Anasema hii ndiyo haki. Kwa usipomtii si haki. Na maana yake inaonyesha kwamba ni kama amri kwamba lazima umtii. Kwa usipomtii inakuwa tena si haki, maana yake nyuma yake kuna hatari. Kwa hatari tulionayo ni kutogundua ya kwamba unaposimama kama raia, kama mwanadamu, kunyoosha mkono kwa ajili ya kuhani, kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ndiye aliyemuita akamwamini, na ikuishia hapo akampaka mafuta kwa ajili ya tukio fulani. Wewe unasikia tu jambo lote la kumhusu, unasimama, unaanza naye kurusha maneno yako, unaanza kuongea. Kuna midhaa inaendelea ambayo inaudhi sana. Unakuta tu ametoa paka na wimbo, kisa tu issue ni kwamba maadili au miiko ya watumishi wa Mungu watu hawafahamu, ndio maana wanaweza kutamka wapendavyo. Hii ni hatari sana, mtangazaji. Yeah. Kwa hiyo tunaweza nikaanzia hapo kwamba hii ni hatari kubwa sana, lakini ukija kuangalia pia mbele yake ni kwamba ikitokea basi umezungumza mabaya, au kwa mfano kama tukio lilotokea la mtumishi wa Mungu Gwajima juzi, okay, haijalishi, tunashukuru Mungu kwa sababu imeshahakikiwa kwamba si kweli. Vyombo vya habari vimezungumza, waziri amezungumza, imekuwa kama si kweli. Lakini hata kama ingekuwa ni kweli, wewe mtu wa kawaida kunyoosha mkono kwa masihi wa Bwana ni hatari kubwa. Nani aliyekuruhusu wewe kunyoosha mkono kwa mtu ambaye Mungu alimuita? Kwa sababu kuhani wa Mungu anakutana na Mungu, anakemewa na Mungu, anaonywa na Mungu. Kuna maeneo mengi ambayo watumishi wa Mungu wanakutana na Mungu. Lakini madhara makubwa, tuwaangalie basi watu waliojaribu kunyoosha mikono yao kwa masihi wa Bwana au baba. Tumeanza kwenye baba wa kimwili. Tunajifunza habari ya mtu wa Mungu anaitwa Nuhu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 18, Biblia inaeleza habari ya Nuhu alikuwa na watoto wake. Biblia inasema Nuhu aliposha kwenye safina akalima shamba la mizabibu, lakini akanywa mvinyo na akalewa. Alipolewa alikuwa na watoto wake, watoto wake wakaja. Walipokuja mmoja akamwona yu uchi baba yake, akamwangalia akacheka, akawaambia ndugu zake, baba yuko uchi. Lakini wengine walipotambua hilo wakachukua nguo akaenda akamfunika. Lakini tunakuja kuelewa kwamba baadaye baba alipotoka kwenye ulevi akagundua kwamba ndugu yake, mtoto wake mmoja alimuona akiwa uchi. Cha ajabu kinachonitisha ndugu yangu ni kwamba baba hakumlaani aliyemuona akiwa uchi, ila alilani ukoo wake, alimlani mwanae, kwa sababu kulikuwa na baraka za Mungu tayari kwa huyu anayetakiwa kulaaniwa. Kwa hiyo ikabidi alaani. Kwa maana yake ni kwamba unaposubutu kunyoshea mtumishi wa Mungu hata kama alikosea, sio kama nataka kuficha uovu, ila nataka kuongea tu hatari ili ufanye maamuzi mwenyewe unapoona tukio limetokea. Je, hili ni la kuzungumza au la kuacha? Kuna mwingine ukiona kwenye ulimwengu huu lazima tu uyaache, hata kama uyaachie wanaoweza kuyazungumza. Umeelewa? Ukizungumza wewe ambaye una sifa za kuzungumza, kiprotoko unaharibu, kimiko unaharibu, unaweza kujiletea laana bila kufahamu. Kwa unakuta kwamba hapa huyu mtoto tayari mmoja alipofanya tukio lisilokuwa sawa, baba alikuwa amelewa yeye, alikaa uchi yeye, lakini itakiwa afiche lile jumba kwa sababu ni uchi wa baba, usiuanike nje. Madhara aliyokuja kuyapata yeye sasa akalaaniwa ukoo wake. Kwa hiyo ukafanya jambo leo ukamwona tuache jambo hili, lakini hii imekuwa ni kutokosa adabu au kutotambua heshima za watu au kutojua miko.
Ndio kunakosababisha kunaleta dharau na laana ambazo haukuzijua. Yaani wewe unaweza ukafanya leo, lakini kumbe akapata madhara mwanao, akapata madhara mjukuu wako na kitukuu chako akapata shida. Lakini tunaangalia issue nyingine inayonitisha zaidi. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Daudi, Biblia inasema hivi kwamba wakati kabla hajawa mfalme alikuwepo mfalme anaitwa Sauli. Sauli akawa Mungu amemkataa, Mungu akamuinua Daudi. Na Daudi alijua kabisa kwamba Sauli Mungu amemkataa. Lakini Sauli alikuwa mfalme kwa muda mrefu. Kwa hiyo alikuwa na ile joho, lile vazi la kikuhani. Alikuwa na vazi la baba wa taifa, kwa kiongozi katika nchi. Mungu alipomkataa, ikatokea sasa kwamba ameinuka huyu sasa ambaye ni Daudi, Mungu amemwandaa. Lakini Daudi alikuwa anajua utaratibu. Alikuwa anajua heshima na hadhi ya mtumishi wa Mungu, hata kama Mungu amemkataa, lakini Mungu aliwahi kumkubali kwa alilinda ile heshima ya mtumishi wa Mungu. Biblia inasema hivi ya kwamba ilipofika mahali ambako Sauli anataka kumuua Daudi, Daudi alikuwa anamkwepa Sauli asimuue, ila Daudi hakuwahi kufanya mkakati nao kumwangamiza kwa sababu ni adui, kwa sababu renki yake ilikuwa ni ndogo, ndiye anainuka. Yule ni kiongozi, yule ni mtumishi, ni kuhani kwa muda mrefu, kwa heshima yake alilinda. Lakini tunakuja kugundua mwishoni Sauli akafa. Kuna andiko namba nilisoma ili litatusaidia kwa wale wanaotazama, kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza 13 inasema, na Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe? Akamjibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki. Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kumnyoshia mkono wako na kumwangamiza masihi wa Bwana? Ndipo Daudi akamwita mmoja wa vijana akamwambia, mwende ukamwangukie. Basi wakampiga akafa. Kuna kitu nataka ukielewe hapa. Huyu kijana ametoa taarifa kwamba Sauli alimkuta amekufa, kianzia nyuma zaidi. Anasema nilimkuta Sauli anakaribia kukata roho. Sauli mwenyewe akaniomba, akaniambia, we ni nani? Nikamueleza, akaniambia basi ili nisiwawe na maadui, chukua mkuki nipige nife. Kwa nikamalizia. Yeye ndiye aliyeniomba nimmalizie. Anasema baada hapo ikabidi nichukue taji yake nimekuletea Daudi. Daudi akamwambia hivi, hata kama ulimkuta anakaribia kufa, anamuuliza kwa nini hukuogopa kumnyoshia mkono wako masihi wa Bwana? Anayemwita masihi wa Bwana, mtangazaji, ni yule ambaye Mungu amemkataa, ni yule ambaye anayemzungumza anajua vizuri ya kwamba Mungu ashamkataa, lakini anatambua ya kwamba huyu alikuwa kuhani, kwa lazima aheshimike. Huwezi kumgusa kwa sababu renki yako iko chini sana, huna mamlaka ya kusubutu kutamka chochote. Ngoja nikwambie kitu. Mimi ni mchungaji na sijaanza huduma leo, na miaka zaidi ya 19 nikihubiri Injili katika mataifa mbalimbali. Tatizo liko hivi, mtu aliye chini yangu mimi haruhusiwi kabisa kunikosoa, ila mtu aliye juu yangu mimi anaruhusa kunikosoa. Kwa mfano, baba zangu wa kiroho walionizidi, anaweza akaona kosa langu kiprotoko, yeye anatakiwa aniambie yeye kwamba mtumishi wa Mungu, mwanangu, hapa haiendi hivi, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ila wa chini akinisema mimi kiprotoko, anajitafutia laana, kwa sababu nitakao na mamlaka ya kumbariki au kumlaani. Kwa hiyo maanake ni kwamba tatizo linalosumbua kwenye ulimwengu wa leo, hasa Tanzania, hatujui thamani ya hizi renki ya hawa watumishi wa Mungu. Sema watumishi wa Mungu, nimeanzia serikalini. Manake mtu yoyote leo ukiteuliwa na rais ukaitwa waziri, ukaapishwa, tayari una mamlaka tayari. Rais wa nchi siku alipoapishwa ndiko alipo ile mamlaka ya taifa hili. Mtumishi wa Mungu, Mungu alimuita, lakini siku alipowekewa mafuta aliwekewa mamlaka juu yake. Maanake ukimgusa unagusa Mungu, unagusa mboni ya jicho la Mungu. Leo unamfanyia mzaha mtumishi wa Mungu kwa jambo ambalo huna hakika nalo, utakuwa salama? Hiki ili ni onyo, mimi naweza kushauri watu ya kwamba muwe makini, kwa sababu mnaweza mkajitafutia laana kwenye maisha yenu.
Sawa. Kuna kupata laana kama endapo utamsema vibaya mtumishi wa Mungu yoyote yule. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana mtumishi wa Mungu ametoka kulizungumzia hapo, na zaidi umetoka kufahamu sasa ukweli ni kuwa unatakiwa ufanye nini na kitu gani unatakiwa kufanya kuhusiana na watumishi wa Mungu. Turudi hapa. Sambamba na haya yote uliyoyazungumza, Unafahamu kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji wa muda mrefu pia. Tuko kwenye nyakati za mwisho, dalili ni nyingi. Kumetokea manabii wengi wa uongo sasa hivi. Yaani hata unajua kuna ile sawa, hatusemi mtu, lakini wewe mwenyewe unakaa hivi una realize sasa huyu jamaa mbona ni mzinguaji? Yaani huyu kweli hapa hamna Mungu. Yaani hapa jamaa kweli anapotea. Unakuta watu wanatabiri vitu vya ajabu, wanatabiri yani mavitu ambavyo sio. Yaani imeonekana utabiri ndio utumishi mkubwa, imeonekana kupaka watu mafuta vichwani, kuwaogesha, kuwanywesha nini chumvi, sio kufanya nini ndio utumishi mkubwa. Wewe kama mtumishi na experience yako kwa haya yanayoendelea sasa hivi, unataka kuyazungumzia vipi? Nini maoni yako?
Yeah, naweza kuongea kifupi sana kwenye eneo hilo ya kwamba siku zote palipo na feki pana original, na palipo na original pana feki. Na siku zote feki huwa inakuwa nyingi kuliko original. Watumiaji wa original ni wachache wanaojua original, ila watumiaji wa feki ni wengi. Ni kweli tuko kwenye kizazi kibaya sana ambayo feki imetawala, lakini shida ni kwamba feki ni rahisi kwa watu, wanapenda rahisi kuliko ngumu. Watu wanapenda wepesi wa mambo, sio ugumu wa mambo. Yaani hataki kugharamika. Lakini Biblia inasema tangia za Yohana bado mpaka ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanaoteka. Lazima uwe na nguvu za rohoni za kutambua niko mali sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo kweli feki ipo nyingi, lakini pia original ipo nyingi. Kuna manabii wa uongo wapo wengi, lakini wa kweli pia wapo wengi. Kwa ni neema ya yule anayehudumiwa. Ama nitumie lugha hii nzuri. Sawa? Wewe ni mtu mzima sasa. Unaweza kuchagua kwenda dukani ukanunua chakula, lakini kugundua kwamba mchele au mahindi ya duka hili yameoza.
Masanja Television, we do gospel.